Ni katika mji wa Kabarnet, kaunti ya Baringo, mji ambao sasa wenyeji wake haswa vijana wanaonekana kuchangamkia dawa hizi, dawa za kuongeza nguvu za kiume ili waimarishe makali yao.
We can just give a rough estimate, maybe in a day you can register 6 cases or so.
Cha kushangaza ni kwamba wale wanaotumia tembe hizi ambazo hugharimu kuanzia shilingi 50 ni vijana ambao hawajahitimu umri wa miaka 18 na ambao wanajihusisha na masuala ya ngono na wanawake wakubwa kuwapita kiumri.
Nilimuuliza kwa nini wewe unanunua hii dawa na wewe ni kijana mdogo? Akaniambia ni mimi ni mdogo na nimeoa. Na vile nimeoa nataka kumfurahisha mpenzi wangu kabisa juu mimi ni mdogo na yeye ni mkubwa. Sasa nikamuuliza, sasa unataka kumfurahisha alafu future? Akaniambia ajali future.
Elizabeth Muhindi ambaye pia ni mmoja wa mafamasia katika mji huu anatueleza kuwa vijana hawa huendelea kutumia dawa hizo licha ya kuonywa dhidi ya madhara yanayokodolea macho.
Kuna wenye ukikataza hii dawa sasa, ukimwambia sitakuzia hii dawa, ukishamwambia madhara yake anakasirika sana na anatoka. Alafu anasema hiyo chemist ni wabaya, hiyo chemist hawataki kusaidia watu.
Vijana wengi wanaoingilia mazoea ya kutumia dawa hizo wakisemekana kuchochewa na wenzao ambao huzitumia pamoja na ulevi na matumizi ya dawa za kulevya.
Napata baadaye, kwa mfano huyu kijana mdogo akishazoea hii tembe, maishani mwake hawezi perform bila hii tembe, na akishapata ile the rip sasa yenyewe ule mke wake wa kuoa ndio aishi maisha mazuri, anapata hana hizo nguvu, hiyo nini imecollapse kabisa.
Kuashiria tu jinsi matumizi ya dawa hizi yalivyoenea, maafisa wa usalama mwezi wa Februari walimkamata mwanabiashara mmoja katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta akijaribu kuingiza humu nchini dawa za kuongeza nguvu za kiume zenye thamani ya shilingi milioni 44 kinyume cha sheria. Na huku onyo likiwa kwa vijana wa tahadhari kabla ya hatari, swali ni je, maadili yako wapi? Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.